Ex wangu akikuja.
Akwambie enyewe si kwa ubaya, wewe ni ex wangu bana, lakini cheza kiwewe hii sekta ingine.
Aha. Aha. Mhm. Akiwewe ni yeye. Hakuna. Ni mbaya, hakuna.
Ehe.
Hey, ni mbaya, hakuna. Hey, ngori.
Nasema ni mbaya, itasumbua.
Jo. Itasumbua tena sana.
Woza woza my people, it's your boy again, Sammy Greg, Life with Sammy podcast still continues in the building as you can see with two girls, eh? Wanapendeza. So nikiwaambia Kakamega tuko na vitu poa poa. Maana inafaa mpige approval, mnapiga like, mna subscribe, mna follow, kila kitu ikiwa rada safi.
Eh.
Majamaa, and we respect that. So today I'm with my two girls and most of the time nitakuwa ninaona nao. Mnaona aje? Nataka tupige shughuli. Si leo, si kesho, vile inafaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Tukihitajika napatikana. So like I let them introduce themselves, alafu tuone kama tuongee 1 2 3, tujue kama tunaweza piga shughuli hapa na pale ama rada ni gani.
Si ndio? Mm.
So tuende na wewe ni mo tusikie wanasema aje.
Sup guys. Mi ni Rasta Girl hapa. Mnaweza niita Ras Nimoh. Utanipata pale TikTok Ras Nimoh. Eh, yeah. Mni follow na follow back.
Sisi ni wale tunasema tunatenda, tunasema tunatenda.
037.
Na 037254 Kenya plus Kakamega.
Ehe.
So the big one in the world.
Aro. Mm.
Majamaa vile inafaa.
Mm.
Kwako mimi.
Yo, it's your girl Nahi Adams here. Mnifollow hapo TikTok Nahi Adams, IG Pretty Papi 44, Facebook Nahi Adams. Follow for follow manze. Like back.
Mm.
Life, like in short tunajaribu kusema hapa hivi life ni kusaidiana.
Mm.
Kila kitu venye inafaa. Tunasaidiana. Ukinijenga leo mimi nakujenga kesho. Huwezi jua life yako ikoje kesho, leo, hivyo hivyo. So majamaa hapo tusaidiane. So like mtu anaweza kuwa anauliza unajua wewe place unatoka? Wewe unatoka
Ilesi, ilesi.
Ilesi.
Mm.
I know that place but sasa I rare go there.
Yeah.
Most of the time huwa siendi huko.
Mm.
So maybe mtu ako Ilesi. All the way from Ilesi to huku Kakamega huku skimu kwetu.
Mhm.
You see ni distance.
Mm.
Sasa mtu anaweza shangaa iko ni rada. Kwani wewe unajuanaje na Sam?
Walai.
Una get. So unaweza mwambia aje?
Mm.
Si mtu anaweza tokea tu, huyu boys unamjua? Okay, by the watu kadhaa mimi wananijua.
Mm.
So mtu akikuja tu, unajuanaje na huyu boys? So hapo hivi unaweza mchapia.
Mm. Naweza mwambia ni arifu yangu. Eh, tulijuana tu kitambo.
Alafu kitu kingine ni kujuana na mtu mazee, once uko wanasema internet. Unajua sasa internet inatuconnect
Eh, eh.
Mm.
na watu wako mbali. So the thing ni tunasema, hebu kwanza wewe sema, wewe so far umejua siku gani ama nini na nini ulienda kunisikia siku gani?
Ah, mi wanakuna hapo TikTok na kufu. Huwa na like ni mida zako.
So unajua tu kwa TikTok.
Mm.
In person
In person sikuwa nakujua.
oh, sasa ni ile tu TikTok na place ulijua place mimi natoka.
Mm. Eh.
Unajua natoka hapa Kakamega.
Kwanza mi hadi nilijua. Nilijuanga kwanza ndo chali ya Treason. Sikuwa najua huyo nani.
Huyo ndugu yangu.
Eh, nilikuwa najua ni wewe.
So hapo ulikuwa wrong but sasa si wewe peke yako, watu wengi wanajua hivyo.
Mm.
Watu wengi wanafurahia, wanajuanga hivyo. Unapata huyu si na wajamaa, mimi niko hivi hivi venye mnaniona hivi hivi and but iko tu fiti ndugu yangu demu yake, so iko tu fiti rada ni safi.
Mm.
Kama jamaa kitu nilikuwa nasema saa hii tuko na upungufu wa kazi vitu kaa hizo. Mtu anaweza kuwa Nairobi huko Kakamega, mnaweza juana na huyo mtu through internet. Unaona?
Mhm.
Inawa connect mbalimbali. So usitake jua sana tumejuana aje na Nimo, tumejuana aje na Adam, vitu kaa hizo.
Eh.
Watu mnajuana through many things, many yani vitu mingi. Kama jamaa tumekaa chini tukafikiria, making a progress. Huwezi make a progress ukiwa solo. Unaweza kuwa na vitu zote but tukienda in real sense, unaweza kuwa na vitu zote na uko solo, haiwezi work.
Mm.
Lazima upate mtu anaweza kusupport, mnafanya na yeye, mna make things zina go through. You need support, like we all need support. So mimi naweza waambia aje, nyinyi mnaona aje tupige shughuli pamoja?
Mm.
Unajua kupiga shughuli pamoja unahitaji kujitolea vitu kaa hizo. So nyinyi mnafikiria aje hapo? Juu so far unajua nyinyi ni madem kupatikana like okay, like maybe tu nianze Ras, wewe unakaa na nani vitu kaa hizo?
Eh, tupige. Mm. Nakaa na sister yangu. Mm.
So tuseme nimeamka kesho Nimeamka kesho tuseme tu saa 7 tu nikwambie, "Hey Ras, ni aje?
Mm.
Unaweza tokea town."
Naweza tokea vibaya.
Vibaya sana vile inafaa na Adams kwanza wewe unakaa na okay, kuna watu wengine mazingira wanakaa inakuanga ngumu sana kupatikana.
Eh.
Sasa vitu kaa hizo.
Eh. Mm.
Mi nakaa na mom but most of the time huwa nakaa na Azali.
Mm.
Juu Azali is my cousin. So most of the time nakaanga huko kwao.
Oh, so inamaanisha nikipigia tu Zari nimwambie, "Hey, ambia Adams namhitaji mahali fulani hivi na hivi."
Nakwambia mnaonana.
Rada inakuwa fiti.
Ndiyo mbaya.
Kama jamaa hapo hivyo pia wanasema ukitaka kufanya na mtu shughuli, inafaa uchunguze kwanza mtu anafanya nini. Mtu mwenye ako limited kutoka, by the si kwa ubaya ama nini nini, ni ngumu sana kupiga naye shughuli. So mimi nimeamua nikakaa chini nikafikiria kama okay, so far huwa napiga na most of the time mimi huwa sisemi ati huyu unaweza fanya na yeye, huyu huwezi fanya na yeye. Kila mtu anapewa chance.
Mm.
Ni wewe usiumai pewa chance. Umai kosana na boyfriend yako ukamwambia, "Babe, just give me the last chance."
Walai na akakataa.
Guy,
Uliomba mpaka last chance akakataa.
Wa. By the way, mi kuna mtu nishaisimpia lakini
The end of the simp
wa. Si haezi taka kusikia.
akalenga hiyo story.
Hakutaka kusikia yeye.
Maboys, hebu tu nauliza tu aje ukuwe na mpaka anakuja amesema give me,
Mi sijui hata kaa alikuwa ananipenda ama alikuwa
lakini hapo maybe kuna venye there is no way ulimwomba last, kuna venye umesikia venye nimesema.
he. Maybe. Eh. Na hata mi sikuwa
Unajua si kwa ubaya, kuna watu wengine wanakuanga magunia. Hata mimi sikilii gunia by the way, mimi huwa sikilii gunia.
ati
aki kwanza maboy wengi hukuwa magunia sana.
Ah,
joo.
Oh.
unajua ina depend. Unapata kuna dem mwingine pia anaweza kukosea, amekukosea, anajua tu vizuri amekurong, alafu sasa anataka wewe tena uapologize.
Mhm. Mm.
Hivyo sasa hii sasa ndio kunaendanga mademu anataka hivyo.
Wapo.
Yaani amekukosea alafu tena anataka wewe uapologize.
Kaa we ni fala si uta apologize.
Mm.
Exactly, ni kama wewe ni fala, lakini sasa ukipata wewe ni mtu straightforward, mimi hata tu mimi nijinyonge tu nibaki tu.
Na mbona mnasemanga madem ni maplayer? Kwani nyinyi mnapatanga madem wanakaa aje? By the way.
Oya, mbona mnasemanga mademu ni maplayer? Okay, unajua okay, haya mimi nikupea reason mbona nasemanga mademu ni maplayer.
Mm. Eh.
Mimi nimewahi kuwa na demu yangu hapo hivyo nikampeleka date. Sasa vile nilimpeleka date alichelewa kukuja.
Mhm. Mhm.
Na pia alikuwa anachelewa kujibu text zangu.
Mhm.
Mm.
So nikamuuliza, "Hey, kwani rada na kutext una take like time kujibu na kupigia unagawia kujibu.
Mm. Mhm.
So what the fuck is going on?"
Mhm.
Sasa niambia si kwa ubaya. Hebu chukua tu simu yangu uangalie.
Mm. Mm.
Manze kuchukua simu kuangalia simu ya dem, niliona hi kama 20.
Mm.
Ma new number, new number, new number zote zimefuatana.
Wa. Mhm.
So like ametextiwa na watu wengi.
Mhm.
Sasa tunafanyanga sisi maboy tunasema, "Eh, huyu dem siamini kama ni dem yangu," vitu kaa hizo.
Mm.
Dem ni mtu anatextiwanga na watu wengi. Am I wrong?
Mm. Ukweli ni ukweli.
Ni kweli. Dada mimi upata tu wasee wamenitext unashangaa hadi namba hujui.
Eh.
Unashangaa sasa. Okay, so I have a question.
Mm.
So wewe ni dem alafu uko na chali yako mahali.
Mm.
Alafu useme umepata machali kama 10 wamekutext.
Mhm.
Unajua okay, utareact aje kwa hizo text?
Wewe utareply tu juu wamekutext.
Mm. Mtu amekutext hi.
Eh, utareply.
Obvious kuna wenye watakusuka. Utajibu una respond aje kwa hiyo nini?
Kama uko na mtu si unasema mi niko na mtu.
Mm.
Like kuna machali wengine sijui mbona mnakuanga hivyo. Like unamwambia uko na chali. Anakuambia ati mnaweza kuwa wawili. Wewe hutaki ati yeye hataki chali yako. Sasa what the hell?
Akishasema tu mi sina shida hata tukiwa wawili bado ni
Ati
Wacha mi kuna kitu inanisinya kwa maboi ni nini usikie aje.
yeah.
mm,
Unaweza kuwa tu na chali yako man.
mm.
Alafu unapata chali yako ameendea tena dem mwingine. Sasa unashangaa ni nini yenye wewe unaona ameendea kwa huyo dem.
Walai.
Lakini maboy wako
Ati wanasemanga ati chali unaweza dinya mademu wengi lakini we dem huwezi dinywa na machali wengi.
ah, lakini
Sasa
Unajua sasa the thing ni dem kupata
maboy ni wako
maboy ni ma
ni mapi
okay, si wote, si wote.
sawa si wote but mm,
The thing ni si wote. Lakini kitu mimi nasema umepata, unajua hiyo kitu inakupeanga kiburi.
si wote aje, kwani kuna wenye wananyesha?
Unacheki kuna umeingia online, umepata umetextiwa na maboy kama 10.
Mm.
Unasema na uko na mtu mmoja. Unasema kama hao ni maboy 10 wote wananitext.
Sasa huyu ananiambia nini?
Wanataka kukutumia, si ati wanapenda vile wewe ni
Mm.
Lazima
They
mrembo.
tu kwa out of unataka kuniambia
some men they are just after your body, by the way.
Walai ukweli, si ati unapata umetextiwa na maboy wengi wanakutakataka, si wanataka kinembe.
Mm. Kati ya mwili yako.
alafu ukishawapea
Mm. Wanakuacha.
Wanakuacha.
Msibebe ufala nyi wasichana.
Mm.
lakini
Sio ngori.
hiyo nayo ni bala, hiyo nimekubaliana nayo.
Mm.
Lakini sasa out of 10 unataka kuniambia out of 10 madem 10 au madem 10 wote watakupiga out au maboi 10 wote unataka kuniambia wote ni wa uongo?
Mhm.
Lazima tu kuna one ni mtrue.
Eh, ukweli.
So hapo inamaanisha uki nini, ukiinteract na huyo boy basi.
Sasa wachusa ndo wako wapi jamii?
Utawapata wapi?
Utawapata wapi?
Guy.
Unaona venye mnasema tu hivyo utawapata wapi? Eh, huyo mtu unaona venye unasema tu utapata wapi huyo mtu?
Mm.
Hata hapo hivyo ndio mimi nasema tu utapata wapi
Maybe tu uende kanisa, mpatanie.
kanisa. Kuna wengine wamejificha tu kwa makanisa huko si ati nini. Wamejificha tu kwa kanisa tu, anajificha ficha hapo, lakini rada ikishatoboka huku nje, ni rada chafu kashi.
Yeah.
Kama jamaa mmesikia, okay, nimepata complaint so far. Ati wanasema sisi maboys sisi ndio mbaya. Mimi nimewahi kuwa na boys wangu akaniambia, unapata boy mmoja ako na mademu kama tano.
20 hata.
Alafu unapata boy kuna okay, most of the time mimi nauliza aje between boys and girls.
Mm.
Ni wangapi wengi wako single, like hawako in a relationship?
Madem.
Mm, made.
Unapata madem wengi wameishia kwa malele.
Walai. Ni maboy nyinyi wa.
Nini inakupush into lesbian?
Juu unajua kama wewe ni dem, unajua nini?
Eh.
Kama wewe ni dem, huwezi date maboy wengi. Juu wewe ndo utakuwa unatumika like utakuwa unaingiwa tu unaingiwa.
Mm.
Eh, hiyo si poa. Sasa chali utakuwa tu unadinya
Yaani wewe unaingia tu
Mm.
wewe ndo
ukitoka.
We, juu najua boy huwezi konda ama sijui nini, lakini dem
unaingia. Eh, walai.
Dem kitu nafaa ujue pia kuna dem mwingine ukidinywa sana unanona.
utakula hivyo.
Ah, ah.
Eh,
So si same, kuna mwenye unaweza kulwa sana unanona, kuna mwingine unaisha.
Maybe
So
eh,
unamwagiwa ndani. Yeah.
sasa ni hivyo kwani
Sasa hizo ma
eh, hiyo basi hizo
zinakunonesha.
we,
So okay, we in your wewe unaweza taka unone ama juu ukinona.
hizo ma mi siwezi konda, nataka tu like nikuwe tu hivi vile niko juu nikinona watasema nakula sana. Nikikonda mi ni mgonjwa.
wewe ni mgonjwa.
Sasa joo, sasa hivi vitu vile niko acha tu nikae hivyo.
Okay, how does it feel ukiwa uko tu na boyfriend mmoja tu? Like
Eh, hiyo inaweza kuwa fiti lakini huyo boy haezi kuwa na dem moja. Eh, atatamani juu mimi hata nishaona like chali wanapendana na dem yake sana alafu ananitaka.
unajua kuna na wanapendana sana.
Wanapendana sana. Sasa chali lazima tu wacheze nje. Mm?
So unasema hiyo ni must.
Hiyo ni lazima.
Usikii saa mimi nishai date boy. Lakini nilikuwa nampenda.
Yeah.
Lakini nisa nikakuja nikapata kumbe kuna dem tena.
Mhm. Wow.
Alafu nauliza huyo dem, ananiambia yes alimkatia.
Mm. Ehe.
Na unauliza boy, boy anapingana. Wapi? Ati umetoa hizi story wapi?
Walai.
Umetoa hizi story wapi?
Wah.
Dem hadi anakuonyesha hadi proof.
Hataki kuambia.
Ndio hizi ako nazo.
Ndio hizi ako nazo.
Lakini dem boy anakataa, anasema mimi yenyewe to be real, mimi wewe ndio napenda. So hapo wewe unaichukulia aje?
Hmm.
Juu wenyewe mpaka mwenyewe amekuwa specific. Amesema hey, mimi yenyewe hata tuseme nilimess huko nje lakini mimi wewe ndio napenda.
Mm.
So like hapo wewe una respond aje? Ndio umempata na makosa hiyo.
Mi unajua nini kama like acha tu niseme ukweli. Mimi kama kijana like nipate tu kijana ananipea everything like ako na tu pesa kila kitu na anicheze na nisijue mi anicheze bora ananipea pesa, bora ananipea kila kitu, anicheze tu bora asiniletee ukimwi.
Sasa unajua hiyo bora anakupea kila kitu, yeye ndio anakuwa mbaya. Yeye anakuletea kila kitu lakini atakuletea mpaka ukimwi.
Mi si like kila kitu
So unajua pia unasema akucheze lakini bora tu akupee kila kitu. Hivyo ndio wewe unasema.
bora anicheze huko nje na nisiwahi jua huyo msichana. Nisiwahi mjua. Eh, nisiwahi tu mjua.
Mtanisamea hapo, mimi nilishasema mimi ni player, nini na nini, lakini zote tunazichukulia tu in a good way. So majamaa, kitu mimi nasema, okay, ikifika ni relationship, being in a relationship it's a hard thing by the way. Ni kitu very very tight, kitu ngumu sana. So mimi kitu naweza sema tu ni ile unajitolea.
Mm.
Unasema mimi nimevumilia hapa, nimesema kaende kaende.
Eh, maybe uchezane sana, uchoke kuchezana, utulie na mmoja.
Na wanasema chezana ukiwa mdogo, ukishakuwa mkubwa, una settle. Is that okay?
Naye.
Hey, utakuwa mkubwa.
Utacheza utacheza hivyo utapata ugonjwa huko nje.
Eh,
Unajua pia nyinyi mademu mnasemanga aje? Hata tu mimi nifanye starehe zangu, nifanye starehe zangu. Kitambo nifike wa kuoleka nilikuwa nimefanya starehe zangu zote.
si starehe za like kwenda tu na kila mtu kila mtu like kupiga sherehe.
Mm.
Eh, Sijui kama unaelewa.
Tupige sherehe kama sisi ni wadogo, tukifika wakubwa tunakaa chini, tuna settle in our family.
Yeah.
Na nikwambia na hawa baba, unajua pia kuna wababa wakubwa, alafu unapata na dem kama Adams. Una mtu ako paka na
Acheni niwape.
Have you ever umejipata kwa hiyo in a condition such that na mbaba?
Na mbaba. He, mi kwanza kuna mbabazi nilipatana na yeye, lakini hata si ati kupatana tu na yeye ile ya kwa club. Hey, akaniambia mi ni mdogo natoshana na last born wake. Wa nikashangaa wa.
So like alikuwa anakusuka ama alikuwa anakusuka alafu tena anakuambia
He. Eh, alikuwa ananisuka, alikuwa anataka nikuwe bibi wake wa pili. Wa mi nikamwambia miaka yangu wa mi hata
alikuwa anakuambia ukuwe bibi yako wa pili.
yeah, like nikuwe bibi yake wa pili nimzalie watoto. Nikamwambia guy, like nikashangaa hata wa mbaba wote like nitaanza wapi?
Na tuseme na okay, like wewe umai date mbaba vitu kaa hizo?
Hey, wa mi sijai date mbaba guy.
Au si wako na pesa, au wako na pesa, wako na kila kitu.
Eh, wako na pesa lakini utaanza aje na mbaba? Watu wakikuona wana guy wanasema ni babako. Guy.
Au wanatembelea kwa gari actually, mimi najua hivyo.
Hata kama guy like hao watu wa hoteli sawa, like mkienda hoteli hao watu wa hoteli watashangaa wa huu dem mdogo hivi like anafanya nini na huyu mbaba wote.
Yeye unakuja tu unaingia kwa gari kama umesonga.
Hajiheshimu nini?
Ona, okay, what kitu hamjui ni ma people. Sasa hii generation iko very very. Unapata mi kuna okay, so far na madem nimepatana nao wamerespond, lakini anakuambia mimi heri tu ni date mbaba mwenye atanipea pesa, alafu hata tukienda tuseme nimeenda hata kwake sleepover, atanipiga tu shot moja alafu anadoze.
Hey. Mhm.
Lakini kuliko nikuje kwako boys, wewe ni broke, alafu tena unataka ulale kwangu the whole fucking night.
Ah. Wow.
Bana.
Unasikia hivyo ndio wanarespond.
Namkula tu na hakuna kitu na
Sasa hili uende tu kwa mbaba mwenye atakula shot moja alafu hiyo story inaisha.
hiyo ni mbaya.
Ama sasa si hivyo ndio ama huyo unajua huyo atakupiga tu, hata wengine hata wakulingi.
Wallahi ni mbaya.
Anakaa tu kujua alafu anatoka hivi.
Hadi una tu hao baba, kuna wengine hata wakuangi after fuck, hata wakuangi after mwili yako. Kuna mwingine tu anza kusupport tu.
Mtu atoka tu from nowhere alafu aanze kusupport.
Guy.
Hai.
Au basi ni kama mimi siwajui, lakini to believe sidhani. So the thing ni okay, do what is best for you. Okay, me maybe if I can naweza kuuliza wewe saa hizi nikisema nobody can do anything.
Okay. Mimi yes nilikuwa na mtu but sasa huyo mtu yeye anakuja kwangu ananiambia ananipenda. Sasa na ex wake sasa naona wako TikTok.
Wako naye TikTok.
Na yeye ama
Wako naye TikTok. Na make sure nimeona.
Hey.
Na mimi ninaona. Mi for now naweza sema mi sina mtu.
Wewe uko single na hutaki mtu.
Na sitaki mtu. Na sitaki mtu.
Maneno mapenzi nayo. Okay, so far okay, hebu kwanza ni mama malizie kwanza alafu ndio tuseme kitu nataka kusema.
Hiyo ya mtu. Actually mi niko na mtu na ni kama sijui kama ananipenda juu mimi siwezi jua kama ananipenda. Kama ananipenda ni sawa, kama hanipendi ni sawa.
Well and good. So far for the first time, nimepatana leo nimeuliza hii swali. Okay, so far I normally ask, huwa naulizanga hii swali sana. Okay, so far sijai, hakuna dem nimewahi piga na yeye podcast akasema ako na mtu.
Wanasemanga una like ha.
Kila mtu anasemanga hana mtu.
Una mimi saa, mimi nilikuwa kwa relationship. Yes, tulikuwa tunapendana na huyo boy but sasa kuja tu kufind out tuko na ukoo.
Mko na uko na yeye?
Tuko na ukoo na yeye. Alafu nasikia mnaambiwa mtaleta kinaitwa luswa.
Ala.
Unajua hiyo luswa kwa boma.
Hizo ni vimila sana jamaa, ukianza kusikia vitu kama hizo, mjua vimila pia ziko. So huwa inasumbua sana.
Mm. Inasumbua.
Alafu sasa ikabidi tu hivyo.
Ikabidi tu hivyo but huwa tunaongea.
Lakini sasa si mlikuwa mmepeana nako ama?
Hey.
Lakini okay, tuseme tu saa hii ulikuwa na mtu alafu maybe mambo ikaenda wrong. Huyo mtu akikutray saa hii bado unaweza mpea ama akikuja tu vizuri tu aseme yenyewe ilikuwa hivi na hivi.
Mm.
Eh? Hebu sema tu kweli.
Mm.
Hiyo hata usiseme hiyo. Hiyo mimi nishajua jibu. Unajua vitu vingine hataki kusema. So far tuseme tu ex wako amekuja tu sasa ya kuambia yenyewe.
Ex wangu hakuna, hakuna wa mnaongea nini?
Mnaongea nini?
Unajua kitu kingine pia inafaa mjue, inalingana mliachana ni mliachana kwa njia gani.
Hata kama mi hata tu endelea, ex wangu akikuja.
Akwambie nyewe si kwa ubaya, wewe ni ex wangu bana, lakini cheza kiwewe hii sekta ingine.
Aha. Mhm. Mhm. Akiwewe ni yeye. Hakuna, ni mbaya, hakuna. He, ni mbaya, hakuna he, ngori.
Nasema ni mbaya, itasumbua.
Jo, itasumbua tena sana.
Bwela.
He,
Sema hiyo zi.
aende akakufe na huko, lakini si kwa ubaya. Ha.
Okay, unamwambia tu vizuri mambo iliisha ikadedi.
Eh, hiyo iliisha, ikaenda hata.
So tungoje next generation, tuone ama tungoje next life, tuone vitu zitakuwa.
Si ndio?
So usijali, utapata mtu. Okay, kitu mimi naweza kuambia, usiseme ati I'm not in a relationship na sitaki mtu.
Mi sitaki mtu.
What you can say ni vitu zimeniendea vibaya hapa. When right time comes, kila kitu itakuwa fit, kila kitu itakuwa fit.
Mm. Itakuwa fit. Tusipeleke mambo mbio mbio.
Usipeleke vitu mbio mbio.
Ni kala kala.
Kala kala.
Mambo ni kala kala. Alafu kila kitu kisonga. So with time kila kitu inaenda kuwa fiti.
Mm.
So usijali hauna boyfriend.
Hii 2026 acha nikae hivyo. Nataka nione.
Bana kukaa mwaka mzima bila mtu.
Walai, uko sure utakaa hivyo?
Walai tena.
Mwaka mzima.
Na mkisikia tu niko na mtu, mtafute tu.
Unaweza, shida ni unaweza jikuna kuna, unaweza kujikuna kuna wa.
Kichapo tu.
Yaani unashtuka shtuka, una get. Sasa vitu kama hizo ndio pia tunajaribu kukata.
Mm.
Unajua, okay, na by then nasikianga dem ndio mtu anaweza last long bila ku have sex na ako tu sawa. Is that true?
Mm.
Eh, ukweli.
Hao ni majua hao.
By the way, ukweli, si ati.
Bana hiyo, okay, mi kuna venye huwa hainiingiangi kwa kichwa. Ati ukae sana kama miezi kama 3 4 kama hujai. Ni moyo unaweza.
Eh, zinaweza.
Eh. Na imagine hautakuwa na feelings.
Eh, walai.
Mimi kama TV hakuna.
Mse,
Mimi si wale wa TV. Unajua unaweza kuwa hapo hivyo unaangalia angalia TV alafu uone watu wanakisiana alafu unapata dada, ujipate tu umeshtuka mara moja.
Hey. So unataka kusema
Mi hadi nimewatch hivi.
Uko tu sawa. Huku nataka kuuliza nini mimi?
we.
Kuna time, acha mimi niwaambie, kuna time nilijiambia leo mimi nataka tu nikae solo tu, like sitaki story na relationship.
Mhm.
Nikakaanga hivi na watch TV.
Mhm.
Hiyo saa pia mimi mwenyewe na feel niko na do, alafu sina ngeuka.
Mhm.
Hainiingi. Kwa natoka naenda dem, tao sasa naenda kutafuta dem.
Wa.
Alafu ati zile, wala si ati nini juu bana. Unaona ni kama vitu hazisongi. Lakini nakwambia aenda bana. So madem nasikianga nyinyi mnaweza manage, wewe hapa si mbaya, but on my side tajaribu siku zingine nione pia kama mimi naweza manage.
Eh.
So kitu mimi nawaambia tupige kimoja
Mm.
hapo hivyo online tunasukuma, bado tunasukuma. Ni moyo umenijua so far. Wewe sidhani kama ulikuwa unanijua, but mimi nilikuwa nakujua. Huyu alikuwa ananijua, huyu mimi sikuwa namjua, huyu nimemjua juzi.
Mm.
So tuko pamoja my guys, my people, my people, my people. As you can see, hizi sura inafaa uzitegemee tena. Kesho kuna Sunday, tutakuwa live. Tutakuwa live like the whole night. Tukipiga form zetu zetu.
Chuni sana.
Kesho ni saa 3.
Sato.
So tutakuwa live tukipiga form zetu zetu hadi asubuhi. Ama Sunday kuna place watu wanaenda kazi asubuhi.
Mm-mm.
Nilichagua kesho nikijua at least tutakuwa free.
Mm.
Last word, last word
Mm.
Nasema mwekea kitu.
tukiendanga.
Follow guys. Follow guys.
Salamu ni
Top shota.
Kuna design inafaa tutafute followers. Hiyo itafanyika kesho hapo hivyo. Tutatafuta followers na
Guys, kesho tuko live. Tuko live.
okay, majamaa kama mnaona hii mimi nataka niseme alafu wao watarudia. Mwende hapo YouTube, msubscribe kwa channel Life with Sammy channel, msubscribe, mkuwe mna watch. We need your support guys and we gonna appreciate for that. Unaget? Mnasemanga nilete bibi hapa and I don't have a wife. So when the right time comes, atakaa mtu.
Atakaa mtu, atakaa mtu.
But for now sina, bado ndio natafuta tafuta.
mm. Usipeleke mambo mbio.
Unajua pia wanasema utafute pesa kwanza, ukishapata pesa alafu utamleta.
Eh, ba.
Juu sasa wewe nikikwambia nyewe saa hii ni mimi nataka nikuoe, alafu mimi mwenyewe sina pesa.
Eh, nakuuliza.
Sasa utaniambia sasa tutakula nini?
Sasa hiyo ndo noma. Tutakula nini?
Sasa hii acha tu.
Tutakula mapenzi?
Okay.
Hapana.
Okay, tunaweza pendana yes, lakini sasa hatuwezi kula mapenzi.
Eh, ukweli.
So the thing ni bado najipanga panga, siku ikifika tutasababisha. Okay, so last word, last word tukiendanga.
Eh, Guys, hey, na nyi maboys, msikuwe hivyo, msikuwe hivyo. Si ni watu loyal, loyal, wejua. Ras Nimoh, guys, follow pale. Unipe likes, alafu pia ufollow hapa.
Number one. Who is that?
Yo guys, mi naweza sema tu kitu moja. Ni maboy, just be loyal to your girl. Ni nini unatembea tembea huko nje ati mara wewe sijui uko na huyu, uko na huyu, uko na huyu? Ni nini demu yako hana unaenda kwa hao mademu wengine?
Walai. Kinembe ndi ile moja.
Ni ile ile tu. Na kama unatembea tembea huko nje, ugonjwa pia iko itakalisha chini.
Mko sure? Mko sure? Mko sure kinembe ni ile moja?
Walai. Ile tu moja ile.
Guys, follow hapo TikTok, follow Sam pia.
Nasikia wanasemanga ingine inakuanga hivi na ingine hivi.
Wah.
Mnifollow nitashukuru majamaa. Mnifollow, mnifollow. Mimi ni mgeni kwa hii platform, tunakuanga hii lakini tuko hii. So mnifollow, mnifikishe 20K and I'm pretty sure tutafika 20K followers.
Tutapita.
Tukifika 20K tuende tu dogo dogo tufike 100 hivyo vile inafaa. Baadaye tuwashukuru sana. Your boy again, Sammy Greg with my girls. As you can see, three of us. Kila kitu itakuwa inaanguka hapo hivyo kesho, kesho kutwa vile inafaa. Anything feel free kuuliza, feel free, podcast iko bado inaendelea. Hatulipishi kitu yoyote. Hatulipishi kabisa.
Kuona ni bure.
Kuona ni bure.